Mahakama Kuu ya Mombasa imewapata na hatia watu watatu kwa kumuua mfanyabiashara Isaac Kasim Jiro kwa kumnyonga na baadaye kummwagia tindikali mwilini kwa lengo la kuficha ushahidi. Akitoa uamuzi huo, jaji wa Mahakama Kuu Wendy Micheni alisema upande wa mashtaka ulithibitisha pasipo shaka kuwa Adelaide Mandi Jilani, Charo Karisa na Makonde Rua walihusika na mauaji hayo yaliyotokea tarehe 18 mwezi wa Machi mwaka 2018 katika msitu wa Langobaya kwenye kaunti ya Kilifi. Mahakama ilielezwa kwamba mauaji hayo yalitokana na njama ya ulaghai ambapo mshtakiwa wa kwanza alidaiwa kupata zaidi ya shilingi milioni 1.9 kutoka kwa marehemu kwa ahadi ya kumsaidia kupata wadhifa wa afisa mkuu wa kaunti ya Kilifi pamoja na kandarasi za serikali. Familia ya marehemu hata hivyo inataka haki kutendeka.
The ingredients of the offense of murder were proved, and therefore I find that the three accused persons committed the offense of murder contrary to section 203 as read with 204 of the Penal Code. Accordingly convicted, found guilty. The unlawful killing of Isaac Kasim Jiro was a natural and probable consequence of that common design, and each accused person bears equal criminal responsibility for the offense. I am going to cancel the bonds for accused 1 and accused 2, and also issue a warrant of arrest against accused 3.
We have also incurred financial deficit for many years that we have been traveling all the way from Mandera to Mombasa on several occasions to come and witness and looking for justice. But alhamdulillah, thanks God.
And we really appreciate the judiciary and Madam Justice for that. Also, I also appreciate the community for the support they have given us. Because from the day we've started this case, I think they are with us from the starting as a general. And also for the human rights, Umuri, they also supported us when we have started these cases. So we really appreciate. I know our brother will not be back, but what we need is justice.
Zaidi ya wakazi 2000 katika kijiji cha Mkwakwani eneo bunge la